E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribishe wewe ambaye siku zote upo pamoja na mimi kuhakikisha kwamba tunaendeleza gurudumu letu, harakati zetu za kuweza kupatia update za hapa na pale. So unachotakiwa kukifanya ili uwe wa kwanza kupata update zetu, basi subscribe hapo chini, lakini pia utani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. So unachotakiwa kukifanya wewe tenga muda wako ili tuweze kwenda sawa kabisa. E bwana, hakuna mtu asiyejua mapenzi ya Diamond Platnumz ama mapenzi ya Tanasha kwa Diamond Platnumz na mapenzi ya Diamond kwa Tanasha Donna Oketch. Watu hawa wawili wamekuwa wakichanganya sana fans wao na kila mmoja akiwa haelewi hawa watu wameachana kweli ama bado hawajaachana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vina happen ambavyo viko chini ya carpet, na watu wengi wakiwa hawaelewi, wakiona kama vile jiwe linatupwa gizani, kwa sababu kila mmoja akiwa anajiuliza hivi ni serious kitu kama hiki hapa kweli kinatokea au ni maneno tu ya watu ambayo yanaongelewa? Kwa sababu tu bana, juzi kati hivi Diamond Platnumz ameweza kutuma zawadi kubwa kabisa kwa Tanasha Donna Oketch ili aweze kununua kitu fulani hivi, ambapo bwana Diamond Platnumz alishindwa kujizuia baada ya kuona kwamba ni long time na amemisi Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo akaona kabisa bana, isiwe shida, akaamua kumtumia kitita cha pesa ili aweze kununua mahitaji yake ambayo yeye anayahitaji, kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo sana na kila mmoja hajaweza kuamini kama Diamond Platnumz angeweza kufanya kitu kama hicho hapo, lakini ukweli ni kwamba ameweza kufanya, na ameweza kufanya kwa sababu yeye kama yeye amekuwa mtu ambaye anajiamini sana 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 sana, na amekuwa mtu makini siku zote, na akifanya vitu vikubwa sana ambavyo kusema za ukweli kila mmoja hajaweza kuamini kama vile Diamond Platnumz angeweza kufanya vitu kama vile. Tunafahamu kabisa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch walikuwa katika mtafaruku na wapo katika mtafaruku mkubwa sana, lakini sasa hivi inaonekana kama vile mtafaruku ule pale unaendea ukingoni ama unaendea mwisho, kwa sababu kama vile kila mmoja sasa hivi anaelekea kukua, kila mmoja anaonekana kabisa akiwa bize na mambo yake. Kwa hivyo kila mmoja kuonekana pia kumpenda mwenzake na kukubaliana na mambo yote ambayo yameweza kutokea. E bana, tunafahamu kabisa juzi tu kati Tanasha Donna Oketch ambapo alivyoachia nyimbo yake ya Laya, Diamond Platnumz aliweza kuenda kucomment katika page yake ya Instagram ya Tanasha Donna na akasema kwamba "We love this song," and afu akasema "We missed you," kitu ambacho kusema za ukweli watu waliweza kukichukulia kama vile Diamond Platnumz kumbe ni kweli amerudi katika maisha ya Tanasha Donna Oketch. Lakini baada alivyoona kama vile comment zitakuwa nyingi, kama vile mambo yatakuwa mengi, akaamua kufuta ile "I like this song, we missed you," kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakipenda kitu ambacho kimetokea, lakini watu wengi wakiwa na maswali mengi sana kichwani, ni kwa sababu gani Diamond Platnumz ameweza kufuta ujumbe ule pale ambao aliweza kuandika yeye kama yeye, kitu ambacho maswali yake kusema za ukweli hajaweza kujulikana wala hajaweza kujibiwa, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaongea lake, kila mmoja alikuwa anasema lake, kitu ambacho kila mmoja imebidi tu akae kimya kwa sababu no way out, kwa sababu kitu kama kile pale ameamua kukifanyia yeye na yeye kama yeye ameamua kufuta. Kwa hiyo lakini watu wengi wakisema aha, kumbe kama Diamond Platnumz amekuwa na akili ya kuja kucomment katika Instagram ya Tanasha Donna Oketch, it means that Diamond Platnumz pia angeweza kwenda kumDM Tanasha Donna Oketch. Kitu ambacho kabisa hakina ubishi ndani yake Wala hilo halipingiki kabisa, kwa sababu watu wakishakuwa wapenzi bwana, lazima ukubali kwamba chochote kile kinaweza kutokea at any time, muda wote ule ambao wewe haufikirii kama kitu hicho hapo kinaweza kutokea, lakini kinaweza kutokea kama hivi ambavyo tumeona Diamond Platnumz alivyokuja kutu surprise kwa kukomenti katika ukurasa wa Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja, hakuna aliyeamini kama Diamond Platnumz angeweza kufanya kitu kama hicho hapo, lakini at the end point, at the point ameweza kucomment na kila mmoja tukaona kitu ambacho ameweza kukifanya. E bana, sikwambie mtu babu, kitu kama hiki hapa unaweza kuchukulia poa, unaweza kuchukulia nazi, lakini ni kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz inatakiwa ajifunze au anatakiwa awe anakirudia rudia, kwa sababu yule ni baby mama wake na hatakiwi amchukie, anatakiwa amchukulie poa vile vile. Vitu kama ambavyo anahitaji kusapoti basi asapoti kwa moyo wote, kitu ambacho hahitaji kusapoti basi asisapoti. Lakini anaonekana kama vile anasapoti kishingo upande, mala aje mala akatae. Ni kitu ambacho kusema za ukweli mashabiki wamekuwa wakikiponda na pia kukiona kabisa ni kitu ambacho hakipo sawa hata kidogo. Ni kitu ambacho kionekana ni kitu kibaya sana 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 sana, lakini bana, tunajua kabisa Diamond Platnumz siku zote amekuwa japo kuwa akisema kwamba au akionekana huyu kuwa tofauti na Tanasha Donna Oketch, lakini tunakumbukaga katika kipindi cha Wasafi ilikuwa inaitwa Good Morning pale aliweza kuzungumza kwamba kwa sasa hivi hataki ugomvi na baby mama wake yoyote yule, kwa hiyo anaenda kumaliza tofauti zake, na watu wengi wakasema hiyo ndio ilikuwa sababu ya yeye kwenda kukomenti pale ili tu tofauti zao ziweze kuisha na yeye awe happy na Tanasha Donna Oketch, awe happy na Zari the Boss Lady, awe happy na kila mwanadada ambaye alishapita naye katika mahusiano. E bana, mtazamaji wangu asije akakwambia mtu Tanasha Donna Oketch amekuwa mwanamke ambaye kama vile amekuwa na nyota kubwa sana ambayo imekuja mpaka kumfunika Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady tumemuona pia ni mwanamke ambaye kusema za ukweli si mbaya, ni mwanamke ambaye mtafutaji, ni mwanamke ambaye ana kila sifa, lakini pia kutokana tu na situation ambazo zilitokea juzi kati, Zari the Boss Lady kuonekana kama vile amekuwa mtu ambaye akitoa povu jingi sana. Kwa hiyo watu wengi wameamua ama wameona kuhamia kwa Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch amekuwa mwanamke ambaye kusema za ukweli kwa sasa hivi amekuwa akimeki headline kama zote, amekuwa akipendwa sana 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 na kila shabiki wakimsifia Tanasha Donna Oketch kwamba ni mwanamke wa pekee, ni mwanamke wa kuigwa, ni mwanamke ambaye ana kila sifa ambazo yeye anazipata. E bwana, una maoni gani kutokana na zawadi hii hapa ya Diamond Platnumz aliyomtumia Tanasha Donna Oketch? Unaweza kutia maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.